Hiyo tukiondoka Uingereza turudi hapa nchini ambapo shirika linaloshughulikia maslahi ya vijakazi humu nchini limetoa wito kwa waziri wa Leba Simon Chelugui kuingilia kati ili kuhakikisha tangazo lililotolewa na Rais Uhuru Kenyatta kuhusu nyongeza ya mshahara ya asilimia 12 wakati wa sikukuu ya Leba Day mwaka huu limetekelezwa kuwezesha vijakazi kunufaika. Mwenyekiti wa chama cha Yaya Mwema kinachohusika na maslahi ya vijakazi David Ojiambo amesisitiza kwamba ipo haja ya kurejelewa kwa nyongeza hiyo ya mshahara licha ya hali ngumu ya maisha. Wakati huo huo, Ojiambo ametoa wito kwa waajiri wote wa mayaya kuwapa nafasi ya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu mnamo Jumanne ijayo.
Yake. Lakini ukiangalia mapendekezo yenye yanatolewa na serikali na Ministry of Labor kutoka ile wakati wa kitambo mpaka saa hii hayafuati. Kuna wachache wenye wanafuata. Kwa mfano previously imekuwa kwamba mshahara ilikuwa 13,000, walikuwa wamesema hivyo, wamependekeza 13,572, lakini ukiangalia waajiri wachache ndio waajiri kidogo sana wenye wamefuata. So hata sasa tunashukuru sana katika Ministry of Labor venye Bwana Rais Uhuru venye alitoa kwamba wa increase na 12%. Sasa hii wanasema inafaa ikuwe 15,200. Tunasema ni mzuri sana ingawaji bado haifiki, lakini kunafaa kukuwe na enforcement mechanism, sababu watu wengi wafuati. Kuna wahudumu wa nyumba mpaka leo wanapata elfu hata kama ni 5, 4,000, 3,000 hata wengine kwa sasa. So sisi kama Yaya Mwema, mimi kama mwenyekiti wa kitaifa natoa wito tushirikiane sisi wote ili tuone tupate mechanism ya kuenforce hii kitu ipate kuonekana, ili mhudumu wa nyumba pia licha ile jasho yenye anajaribu kutoa apate kufaidika. Wasichana waende pia wapige kura, waende wapige, sababu maisha yao ni yanategemea viongozi wenye watachaguliwa kesho. Wanataka kwenda wachague rais, waende wachague au maseneta, magavana, wale wa women rep, waende wachague kila mtu, waende wachague paka madiwani wale wanaitwa MCAs. Tafadhali tuwapatie, sababu hao ndio wanatoa ile miswada yenye inawa affect maisha yao yote.